We'll take a look at the order of business this afternoon, where pursuant to the provisions of Standing Order 44, Part 2C, the following statement will be requested. The subject of the statement is support for persons with cerebral palsy in the country. And
Serikali ya Kenya inalenga kutekeleza mikakati itakayohakikisha uchumi wa taifa inakua kwa asilimia 5.5 katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2024 na 25.
The Cabinet Secretary for the National Treasury, Professor Njuguna Ndung'u, PhD, EGH, you may now proceed to the podium.
Hayo yalisemwa leo Alhamisi na Waziri wa Fedha wa Kenya Profesa Njuguna Ndung'u alipowasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 katika majengo ya Bunge. Kulingana na Profesa Ndung'u, mikakati hiyo ni pamoja na kuwekeza pakubwa katika maendeleo ya nguvu kazi, ustawi, ulinzi na udhibiti wa soko, utumizi wa rasilimali za hapa nchini, mageuzi katika taasisi za serikali na utekelezaji wa dijitali katika usimamizi wa ufufuzi wa uchumi. Waziri huyo alidokeza kuwa ili kuwafikia ukuaji huo, serikali pia itafanya mabadiliko katika sekta ya kilimo, itawasaidia wanabiashara wadogo wadogo na kufanikisha ukuaji wa kidijitali. Aidha, Profesa Ndung'u alisema serikali itapiga jeki sekta ya ubunifu ili kusaidia kubuni nafasi zaidi za ajira.
Designated seats, and I just hope that you are sitting here innocently.
Makadirio ya bajeti vilevile imesomwa leo Tanzania na Uganda. Waziri wa Fedha Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali imesikia kilio cha wastaafu na hivyo imepandisha malipo ya mkupuo kutoka asilimia 33 hadi 40. Pia Dr. Mwigulu amesema Rais Samia ameagiza kuongezwa kwa malipo hayo kwa wastaafu waliokuwa wakilipwa asilimia 25, sasa watalipwa asilimia 35 katika mwaka huu wa kifedha.
Sema huyo anaumwa. Serikali yetu sikivu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imesikia kilio cha watumishi wa nchi hii, imefanyia kazi swala la maslahi ya wastaafu wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza kuongezwa kwa malipo ya mkupuo yaliyokuwa yanatolewa kwa watumishi wetu wa umma kwa wale waliokuwa wanapokea asilimia 33 iliyopo sasa hadi kufikia asilimia 40 kwa kundi la watumishi walioshushwa kutoka asilimia 50 hapo awali. Vile vile Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza, Mheshimiwa Spika, naomba kurudia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kuongezwa kwa malipo yanayotolewa kwa mkupuo kwa watumishi walioshushwa kutoka asilimia 40 hapo awali, asilimia 50 hapo awali na kufikia asilimia 33, sasa watapokea asilimia 40. Na wale waliokuwa wakipokea asilimia 25 hapo awali na kuongezewa kufikia asilimia 35, 33, sasa watapandishwa mpaka kufikia asilimia 35 kuanzia mwaka wa fedha huu. Na wale wote walioathirika na mabadiliko yaliyojitokeza watakuwa sehemu ya mabadiliko haya. Mheshimiwa Spika,
Nchini Uganda, Waziri wa Fedha Matia Kasaija amependekeza kupunguza deni lililoongezeka kwa kuzingatia ukopaji wa masharti nafuu na kuzuia mikopo ya kibiashara mwaka ujao wa kifedha. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.